Moyo wangu unazidi kumpenda Hasmit kila siku. Naona kabisa nashindwa kujizuia. Hasmit ni wangu. I love you, Hasmit.
Dada, leo unaonekana mwenye furaha kidogo.
Sio kidogo, ni sana tu. Na hii ni kwa sababu tumepata sehemu ya kuishi.
Mungu mkubwa kweli dada. Baada ya kupitia magumu yote, hatimaye leo ametuonyesha njia mpya. Inaonyesha wazi kuwa hakuna maumivu yanayodumu milele kwa mtu anayevumilia na kumwamini Mungu.
Umesema kweli Hasmit. Maisha yametufundisha kuwa changamoto zinaweza kutuchelewesha, lakini si kuzima ndoto zetu. Leo ni ushahidi kwamba uvumilivu, imani na kutokata tamaa huzaa matunda. Tuendelee kumshukuru Mungu na kutumia nafasi hii iliyo mpya ili kujenga maisha yaliyo bora zaidi kuliko yale tuliyowahi kuyawaza.
Hivi ukifanikiwa zaidi ya hapo utamkumbuka nani kwanza?
My sister, maana amenilea kwenye wakati mgumu sana. Amejitahidi kuhakikisha sipotei maishani. Natamani siku moja nimbadilishie maisha yake ili aweze kujivunia yote ambayo amenifanyia juu yangu.
Naamini ipo siku utafanikiwa Hasmit. Moyo wako ni wa shukrani na jambo hilo ni kubwa sana. Endelea kupambana na kumwamini Mungu kila wakati.
Odi wenyewe, odi.
Umefuata nini hapa?
Vipi kwani kuna shida mimi kuja hapa? Maana mmehama bila kuniaga, na nimekwenda pale nimeambiwa kuwa mmehama, ikabidi nikauliza, wakanielekeza kuwa mnaishi hapa, na inaonekana mganga aliwasaidia mpaka mmefanikiwa kiasi hichi.
Na ndio maana hamkuniaga. Mlijua sijui nitahitaji msaada wenu.
Wewe naomba uondoke hapa tena, ukome kunitafuta. Wewe na huyo mganga wako mmenitafutia matatizo makubwa sana, tena mmeniharibia maisha yangu.
Tumekuharibia maisha yako? Tumekuharibia kivipi? Wakati inaonekana kabisa mmefanikiwa.
Nimefanikiwa ndio. Sasa naomba uondoke hapa, ila usinifuatilie maisha yangu tena, wewe na mganga wako wachawi wakubwa nyie.
Asmit, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Sijawahi kupata nafasi ya kueleza hisia za moyo wangu kwa mwanaume yoyote yule zaidi yako. Najua umenikataa, lakini bado nakupenda. Sawa, hutaki kunijibu, ila hata usiponipenda mimi sitaacha kukuombea mema. Nikutakia siku njema.
Hivi kaka, kwa nini unamsaidia sana Smith?
Ipo siku utaelewa, ila kwa sasa hivi kuwa tu mpole.
Lakini inaonekana kama kuna siri kubwa.
Asmit, naomba unisamehe.
Nikusamue kufanya nini tena dada?
Nilienda kwa mganga.
Mganga? Na ulikwenda kufanya nini dada?
Nilitaka maisha yetu yabadilike. Na jirani yangu ndiye alinishauri sana kuhusu hili jambo. Lakini nilipotea njia. Na hadi sasa nina maumivu makubwa sana. Naomba nisamehe mdogo wangu. Kiukweli nilikosea sana.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi siwezi kukulaumu kwa sababu ulibebwa na matatizo dada. Usijali. Lakini wakati mwingine inapaswa kumwamini Mungu na sio mganga.
Hasmit ana moyo tofauti sana, anafanya nizidi kumpenda kila siku.
Hakuna aliyewahi kushindwa masharti yangu halafu akaendelea kuwa salama. Huyu dada imefika mwisho wa safari yake, inabidi afe.
Kila kukicha bora ya jana. Kila kukicha bora ya